Bonga na Star ya Star TV nimekutana na Vampire B20 miongoni mwa watu ambao wameamua kujoin kwa ajili ya Usandawe Festival. Atatueleza ni kitu gani kizuri ambacho ameamua kukileta kwa ajili ya jamii ya Wasandawe. Mambo vipi?
Shega mwanangu, inakuwaje?
Fresh fresh. Hebu tuambie sasa, kutoka Dar es Salaam mpaka kwa Mtoro, ardhi ya Wasandawe, kwa ajili ya msimu wa pili wa Usandawe Festival. Ni jambo gani ama ni vitu gani vizuri umetuandalia kwenye package ya burudani kwa ajili ya tamasha la Usandawe Festival?
Okay, Usandawe ni moja kati ya matukio makubwa sana ambayo yanafanyika nchini Tanzania na kwa mkoa wa Dodoma na nchini Tanzania kwa ujumla. Mwaka jana nilitakiwa niwepo Usandawe Festival, lakini kuna vitu tu viliingiliana, majukumu ya kikazi and stuff, kwa tukashindwa namna gani ya kufanya vitu vyote, kujigawa, nijigawe huku nijigawe huku, lakini alhamdulillah kwa mwaka huu niko Usandawe Festival ya mwaka huu 2022 na hii ni season 2. Kuna vitu vingi sana tumewaandalia. Cha kwanza, mimi ni moja kati ya watu ambao tumeorganize mchongo wa Usandawe Festival kwa mwaka huu hapa 2022. Lakini pia mimi ndio kiongozi wa msafara kutoka Dar mpaka kufika Usandaweni. Cha tatu, mimi ni manager wa kazi zote za kimziki za Smaina ambao huko wenyewe wameshazoea kumuita Salim. Na mimi pia ndo official main host wa show ya Usandawe Festival ya mwaka huu. Sikukuu ya Wasandawe imekaribia. Sasa sikukuu ya Wasandawe imeshafika. Imebakia masaa machache tu kwa ajili ya kilele cha sikukuu ya Wasandawe. Kwa sababu kwa nini napendaga kuita sikukuu? Kwa sababu ni siku ambayo Wasandawe wanakutana na Wasandawe wenzao, wanapata vile vionjo vya Kisandawe na vionjo kutoka nje ya Wasandawe. Na ukiacha masuala ya music, pia ni wakati ambao wale wenye shida au matatizo huwa wanasaidiwa kupitia Usandawe Festival. Mwaka jana kulikuwa na tatizo la internet, kulikuwa na inasoma E sometimes 2G, lakini baada ya Usandawe Festival, watu wa Usandawe Festival kufika, mpaka sasa hivi hapa Chemba, hapa kwa Mtoro katika wilaya hii hapa ya Chemba inasoma 4G. Kwa hiyo haya ni matunda ya Usandawe Festival. Mwaka jana tulichukua zile changamoto za watu, ikiwa kwenye mabweni kule kuna changamoto ya magodoro shule pale ya sekondari kwa Mtoro, lakini pia hospitali ya kwa Mtoro nao pia kulikuwa na changamoto ya vitanda, magodoro na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mwaka huu hapa, kwa msimu huu hapa wa pili wa Usandawe Festival, hivyo vitu vyote tunaenda kuvikamilisha. Tunaenda kuviondoa. Na siku ya Jumapili historia itawekwa. Yaani itawekwa historia ambayo haitakuja kufutika katika maisha yote ya Wasandawe. Hii ni historia kubwa zaidi. Historia hii inaanza tu namna ambavyo Usandawe Festival ya mwaka huu itakavyokuwa ya kitofauti, kuanzia kwenye performance, dress code ambazo watu watavaa na kila kitu ambacho kitafanyika Usandaweni itakuwa historia kwa watu ambao wanakaa nje ya Usandawe. Watajua kabisa kwamba okay, kumbe kuna Wasandawe. Watu wengi hawafahamu kwamba kuna Wasandawe. Labda mtu aende huko akasome, na ukienda kusoma kwenye vitabu vyenyewe, hata kwenye history wakati tunasoma, hatukuwahi kusoma Wasandawe sisi. Tulikuwa tunasoma sijui Wangoni huko kwenye Ngoni migration, lakini hujawahi kusoma si Wasandawe ni wakina nani. Sasa hivi nakupa wewe hapo kazi, nenda kwenye vitabu kaangalie kabisa kwamba au search Google Wasandawe, alafu soma uone kama hata page 3 4 zitafika zinazoelezea Wasandawe. Watu wanaojuaje Wasandawe? Watu wanajua Wasandawe kupitia Usandawe Festival, kwa sababu ni kitu ambacho kinatengenezwa ndani ya Wasandawe. Ndio maana mimi napenda kuita sikukuu ya Wasandawe. Sisi tunaenda kuandika historia kupitia One Step Media. Tunasema tunaenda kuandika historia ambayo haitakuja kuvunjwa.
I don't know bana, hivi ndo ambavyo inakuwa host anapokutana na host inakuwa ni nyingi sana. Mimi naitwa Mshenga the host na Vampire B20. Umeweza kumsikiliza, ameeleza vitu vingi na tambua kwamba yeye ndo official host wa mchongo mzima wa siku ya kesho. Mimi na wewe tunatakiwa tukae tayari kwa ajili ya kujua nini ambacho kitakuwa presented pale kwenye jukwaa la Usandawe Festival. Performance ni nyingi kama ambavyo tumekwambia, na bila shaka tutaenjoy.
Yeah, true that. Yani hiyo hakika tunasemaga 100%.
Okay.
Yani wewe ukija usipo enjoy, nifuate, nitakurudishia hela yako.
I don't know, mimi nikushukuru sana.
Haina noma ndugu yangu.
Pamoja. Okay. Bana, hivyo ndo ambavyo inakuwa. Kesho tarehe 7 ndio unyama wa Usandawe Festival. Jukwani mabalaa ya kutosha, Miriam Odemba, Smaina pamoja na wasanii wakali kutoka Dar es Salaam na Dodoma ambao wamekuja kushow love kwa ajili ya Usandawe Festival. Mimi naitwa Mshenga the Host, niko na Eba Mnyama Elia Baraka kutoka One Step Media. Hii Ni moja kwa moja kutoka hapa Chemba. Enjoy.